Niseme ndugu yangu, in honest, wewe ni Mtanzania, wewe ni Mtanzania, ni weakness ya sisi tunaokuwa tumepewa mamlaka au dhamana ya kusimamia sheria ambazo zinatoka, kwa sababu iko kisheria. Local Government Finance Act inazungumzia kabisa mambo ya service levy 3% ambayo ni 0.003 ya thamani ya turnover ya biashara yako uliyofanya. Kama umepata 200,000 unachukua hiyo, kama umepata hiyo unachukua hiyo. Nakuja ndio tunaita big constructive minerals or building materials. Ni building material constructive minerals, ni madini ya kifusi, iko kwenye sheria ya madini. Kokoto, mchanga ni madini, kwa sababu udongo unatokana kwenye nini? Kwenye miamba, weathering of rocks, ndio unapata nini? Udongo. Kwa hiyo haya anatakiwa alipie, na mraba wake unaotakiwa kulipiwa ni 3%. Madini yote ya ujenzi ni 3% ya thamani ya hayo madini. Kama ni 100,000, 3% ya 100,000. Halmashauri itachukua service levy kama ni kampuni, maana si kampuni inafanya shughuli kwa ajili ya halmashauri.
Yaani kampuni ya Wachina ile kampuni.
Yes. Yeah. Hivi Wachina walijenga hapa, wamewapa halmashauri pesa mingi sana. Si walijenga hapa barabara, unakumbuka? Pesa service levy.
Yes, tumepata hela nyingi sana.
Umenisikia? Yaani mkomae service levy hiyo lazima 0.3% ya thamani ya shughuli wanaoifanya ile pale. Umenielewa? Turnover yao. Kwa sababu wanapewa zile certificate kila kipindi, ukimaliza unapewa certificate, wachaji. Yaani tukizembea hapa na serikali inajua hivyo, lazima walipe kwa sababu wanaiweka kwenye zile building of quantity materials kwenye mikataba yao ile inakuwepo. Sheria za nchi lazima wazisome vizuri. Kuna Local Government Finance Act tutakao kulipa kiasi hiki, kuna sheria ya madini itakao kulipa kiasi hiki. Huwezi kuchukua ile material bure wakati material yale, umenielewa? Yale material ni ya serikali, lazima uyalipie, na wewe unayachaji kwa serikali. Si anayachaji ndo anaweka ile bill of quantity. Ina maana ameonyesha thamani ya kifusi milioni 10, thamani ya kokoto milioni 20. Si amewekea thamani wakati anaenda anachukua, kwa hiyo lazima alipie.
Lakini kuna sana sana ile laki tano tano, ina maana kwa mwaka mzima kijiji kinavyoathirika kwa mwaka mzima ni milioni 2.
Kijiji kimoja.
Kijiji kimoja. Rwanda nako milioni 2, maanake milioni 4 kwa mwaka.
Kwa hiyo kwa kata nzima wanatoa shilingi ngapi?
Hiyo ni milioni 4 tu, kwa maana kwamba wanatoa vijiji viwili tu laki tano tano kila miezi mitatu. Hiyo ni kwa ajili ya maendeleo, shughuli mbalimbali za maendeleo ya kijiji.
Katika huu mwaka wa 2017/18 halmashauri ya wilaya ya Mbinga kupitia makaa kama chanzo kimoja cha mapato ilitegemea, yani makisio ya 17/18 ilitegemea kupata milioni 452.2, lakini mpaka kufika Disemba 2017 halmashauri ilikuwa imepata kiasi cha shilingi milioni 162 kama chanzo cha ushuru wa huduma service levy. Kati ya hizo 160, 102 ilitoka kwenye makaa ya mawe. Lakini pia katika 102 pia ziliongezeka kiasi cha shilingi milioni 77 kufanya jumla ya milioni 197.6 jumla ya service levy kutoka kwenye makaa. Kuna ushuru wa mkaa ambao gari zinapofika pale Kitai huwa tunakusanya kiasi cha pesa. Mpaka kufikia Disemba 2017 halmashauri ya wilaya ya Mbinga ilikuwa imekusanya kiasi cha milioni 45 kutoka kwenye kile chanzo cha mapato ya ushuru. Kuna vitu viwili, kuna service levy, ushuru wa huduma na ushuru wa makaa. Kupata kiasi cha shilingi milioni 45.6.
Kwa miezi mingapi?
Hiyo kwa miezi sita. Kwa miezi sita. Ya, changamoto kubwa iliyopo kwenye makaa ya mawe, mrahaba wa milioni 102 ulituletea shida kidogo mpaka kuupata. Jambo jingine, sisi kama halmashauri kutokuwa na accessibility ya namna ya kukusanya, kupata data halisi za kiasi cha pesa ambazo tunataka tuzipate kutoka kwenye mgodi, kwamba tungekuwa na vyombo ambavyo vina kwamba sasa hivi kama tunavyotumia iposi, tungekuwa na posi yetu labda kwenye makaa ya mawe, kupata turnover yetu ingetusaidia zaidi, lakini swala turnover ya mgodi ni ngumu, hatupati data sahihi sana.
Mkataba si sheria ipo. Sheria si iko, Local Government Finance Act iko, tunaongozwa na sheria ambayo inakutaka watu wafanya biashara hao watu hata na wengine walipe service levy, ushuru wa huduma na kufanya. Kwa hiyo mimi niseme hatuwezi kuwalaumu hawa wafanya biashara kimoja kwa moja. Lazima tujilaumu na sisi tulitumia effort gani kuweza kukusanya kile ambacho kilikuwa kinatakiwa na serikali kwa miaka yote, unaona. Ina maana sisi tulikuwa hatufanyi kazi yetu inavyopasa, si ndio?
Usimamizi, usimamiaji.
Usimamizi ulikuwa ni hafifu.
Na kipindi cha nyuma watu walikuwa wanajifanyia tu vitu kienyeji yenyeji, si ndio? Ndio maana hata rais alivyoingia madarakani umeona alivyoingilia kwenye sekta ya madini na kubadilisha sheria na nini na kuhakikisha discipline na kuweka kwenye sekta ya madini na vitu kama hivyo. Madini no. Process za kijiolojia zinachukua miaka millions to billions of years for other minerals to be formed, kwa madini mengine kutengenezwa. Kwa hiyo kizazi, ndio maana na kizazi kitakuwa kimesha ni non renewable. Ndio maana lazima tuwe makini katika rasilimali hii kuhakikisha kwamba inatunufaisha ipasavyo, inainufaisha serikali ipasavyo.
Service levy na inaweza ikawa inaingiza kiwango kikubwa, kwa sababu service levy ni 0.03. Ukienda kuangalia kiwango chake kinachozalishwa kwa mwaka, yawezekana kazidi zaidi ya milioni 200. Maana yake chanzo cha mapato kikubwa zaidi wanakitegemea nini? Huu mgodi. Lakini ukiangalia kijiji chenyewe, shule ukiangalia watoto wanasomea nje, umeona? Ukienda kuangalia kuna kajengo pale ka nani, ka nyumba ya mganga. Yaani vinatakiwa vibati vichache, ni issue.
Lakini vile vile kwa sababu ni kampuni, halmashauri inatakiwa ipate ushuru wa huduma, service levy. Lakini kuna kata pale yale material yanapochukuliwa, kuna kitu tunaita local content au corporate social responsibility jamani, ambayo unachukua material kwenye kata ile, wana labda wana mahitaji ya shule ka darasa au tundu la choo. Kwa nini kampuni si wa nani kucompensate ule uharibifu wanaowafanyia pale kwenye kata husika? Kwa nini wasiwasaidie kama wana mahitaji fulani, labda kama ni choo, vitu vya kijumuiya, kama ni afya, labda wana kazana tikao wamekosa mifuko miwili mitatu ya sementi, kama ni tundu la choo labda nani wakawawekea, au ni maji wakawasaidia. Ile lazima wajibike. Ndio maana hata serikali sasa hivi inakusanya kutoka kwa wachimbaji hao. Kuna kodi ambayo imeanzishwa nafikiri ni mwaka wa fedha uliopita ule, inaitwa withholding tax ambayo ni 5%. Ile serikali haichukui moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa wachimbaji. Inaichukua kutoka kwa dealers au kwa brokers. Ina maana yule mchimbaji anapo madini yake kwa dealers au kwa brokers, yule dealers atamwambia bana, serikali imeanzisha kodi ya 5% withholding tax. Madini yako ni milioni 2 thamani yake. Lakini siwezi kukupa milioni 2, lazima niondoe asilimia 5 ya nini? Ya serikali. Na kwa kweli I can tell you from the bottom part of my heart, hiyo inalipwa vizuri sana TRA kwa kushirikiana na ofisi ya kwetu. Tunawasimamia kila kipindi wanaipeleka ile withholding tax hawa dealers kwa sababu wameratibika vizuri.